Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 hadi 9. Yakobo 5:7-9. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo thamani, vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mvua ya pili. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Amen. Tukae. Bila kukawia, tuna muda mchache tu wa kuzungumza haya maneno machache. Ujumbe wetu wa leo tunataka tu tujifunze kidogo sana. Tujifunze kusubiri na kuvumilia. Jifunze kusubiri na kuvumilia. Hilo ndo neno letu la leo. Huo ndo ujumbe wa leo. Kujifunza kusubiri na kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Kujifunza kusubiri na kuvumilia. Haya maneno mawili, kusubiri na kuvumilia, tunapoyazungumza yote kwa Kiswahili ni maneno ambayo yanaenda kwa pamoja. Kwa hiyo utakuta kusubiri, utakutana na kuvumilia iko pale. Sababu ni maneno mawili yanafanana kuendaenda pamoja. Na haya maneno mawili, kusubiri na kuvumilia, yanapokuwa kwamba ni maneno yanaendakaendaka pamoja, moja inapokufa inaua ile ingine. Moja inapokufa inaua ile ingine. Na katika haya mawili ambayo inaua nyingine ni kuvumilia, ndio inaua kusubiria. Kusubiri na kuvumilia, kuvumilia ndio inauaga kusubiri. Kama mtu anasubiria basi, mzee wangu mzee Bitando ana utaalamu sana wa basi za Nashville. Sisi wengine ni kama tunaweza tena kwa wanafunzi, basi itapatikana, hii tiketi ya basi nitaitoa wapi? Lakini yeye ni mtaalamu wa kuzunguka na mabasi hizi za mtaa hapa Nashville. Kwa hiyo anajua jinsi gani unapofika kwenye kituo kile cha basi cha barabarani, unakutana mtu yuko pale anasubiria. Ile ni hatua ya kusubiria basi. Hapo kwenye kusubiria basi, ukishindwa kuvumilia ule budakika ili kwamba basi ifike, ukishaanza kuangalia angalia, mbona inakawia, mbona inachelewa, mbona inakawia, mbona inachelewa. Uvumilivu tu hapo ukikupotea, hautaisubiri basi tena. Si ndio hivyo jamani? Kama ni kutoka hapo utaanza enda hapo, unaenda unasepa na miguu. Kama ni kuanza kupiga simu, jamani niko sehemu fulani, mtu mmoja kuja usafiri nani, unaanza kutafuta jinsi gani. Kwa sababu gani? Hapo kwenye unasubiria basi, kale ka uvumilivu ka kusubiria basi ifike kanaanza kupotea, kanaanza kutoka. Kwa hiyo kusubiria inaendana na kuvumilia. So unapopoteza kuvumilia na kusubiria, huwezi ukasubiria kile kitu ambacho unasubiria. Nipe mfano. Unapopoteza kuvumilia kitu, hauwezi ukakisubiria pale ambapo umekaa kukisubiria. Sasa mwandishi ambaye ni Yakobo mwenyewe, Yakobo katika wanafunzi wa Yesu, Yakobo mwenyewe, Petro, Yohana na Yakobo, huyo Yakobo ndo mwandishi wa kitabu cha Yakobo. Amelinganisha kusubiria kwetu sisi na jinsi ya mkulima anavyosubiria mazao pale anapoanza kupanda mbegu, mvua inapoanza kunyesha, Ule mkulima mwenye kupanda shamba anasubiria mvua ya neno la Mungu linasema anasubiria mvua ya kwanza hadi mvua ya mwisho mpaka apate mazao ya shamba. Kama kuna ambayo iko wazi mnaizima kwa sababu betri zikiisha inafanya kelele. Mkulima anapoanza kulima, anapoanza kupanda mbegu, anasubiria mvua ya kwanza hadi mvua ya mwisho itakaponyesha ili apate mazao ya shamba alilolilima. Kitu ambacho kinamfanya apate kufikia kwenye mazao ni kule kuvumilia. Anaposubiria kunakuwa na uvumilivu ambao unaingilia pale. Na hapa mwandishi anazungumzia kuhusu kuja kwa Yesu. Ijapokuwa kwamba hatutaenda kwenye hiyo nukta ya kuja kwa Yesu, hatutaenda kwenye hiyo nukta ya kuvumilia katika hali ya kuvumilia kuja kwa Yesu. Hilo ni lingine somo. Tukiishia hapo tunapata somo nyingine, lakini tutakwenda tu kwenye somo la jifunze kusubiri na kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Jifunze kusubiri na kuvumilia. Mwandishi alitoa mfano kwa habari za sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo tunaamini na tunajua kwamba tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Safari yetu ya kwenda mbinguni, tuko hapa tunasubiri ujio wa Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa. Akahimiza watu, kwa sababu ni barua kwa watu wote, iliandikwa barua ya Yakobo kwa watu wote. Kawahimiza watu waliotawanyika huko na huko kuandikia na kuambia kwamba ndugu, vumilieni hata atakapokuja Kristo. Akawahimiza katika hali ya kusubiri ujio wa Yesu. Kujifunza kusubiri na kuvumilia kunaleta baraka katika maisha yetu. Kunatufanya tufikie zile ahadi za Mungu kwetu. Kusubiri na kuvumilia kunatufanya tufikie maagizo ya Mungu kwetu, vile ambavyo Mungu ameagiza kuvitenda kwako. Unaposubiria na unapovumilia unavifikia. Ijapo unaweza ukapitia shida, zipo shida ambazo zinaweza zikatokea, yako mambo ambayo yanaweza yakainuka katika safari, viko vitu vinaweza vikatokea katika familia yako, mambo yanaweza yakatokea hata kwenye wewe binafsi, mwili ukapatwa na magonjwa mpaka ukashindwa kuvumilia. Na unaposhindwa kuvumilia, hutosubiri kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Lazima katika kusubiri yale ambayo Mungu anayataka kwetu, yale ambayo Mungu anayapenda kwetu, yale ambayo Mungu amepangilia kwa maisha yetu, tuwe wenye kuvumilia. Watu wengi wanakuwa na wanaweza kuwa na hali ya kutaka nipande leo na nivune leo, lakini sio kabisa kawaida ya mbegu kuipanda leo na kupata mazao ya ile mbegu leo leo. Si ndio hivyo jamani? Sio kawaida. Mbegu yote inapopandwa lazima ipandwe, usubirie ule muda wa ile mbegu kutoa mazao. Ule muda wa mbegu kutoa mazao ukifika, utapata mazao. Na hiyo kusubiria mazao ya hiyo mbegu ni lazima uwe mwenye kuvumilia. Yako mambo mengi Mungu anayasema nasi kwa maisha yetu, lakini tunaposhindwa sasa kuvumilia, tunakuwa wenye kwenda kama kumtangulia Mungu. Na tunapokwenda kama kumtangulia Mungu, ndio pale unakutana mambo mengine yetu yanasimama. Mungu anatuacha tufanye sisi yale ambayo tunataka sisi wenyewe, yale ambayo yeye Mungu ameyaona, ameyapanga kwetu kuyafanya, yanakuwa yamesimama. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuvumilia. Kuna mtu anaweza akapenda leo akasema mimi nimeokoka leo, akataka leo leo nipate utajiri kwa sababu nimeokoka nipate utajiri Leo leo nipate mke, sababu nimeokoka nipate mke. Leo leo nimeokoka nipate watoto. Leo leo nimeokoka sijui nipate hiki na kile, nipate utajiri. Lakini hivyo vitu vyote tunapovitamani kwa namna hiyo, sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akatamani hivyo vyote kwa saa moja, kwa siku moja, kwa wakati mmoja, vitokee na vitendeke, na huko anajua kwamba kuna kifo pia. Ni kama vile tuseme mimi natamani sasa nimeokoka leo, nioe leo, nipate utajiri leo, nipate watoto leo, nipate mali leo, nipate nyumba leo na nife leo. Inawezekana? Na nife leo. So unatamani ubarikiwe vyote, upate vyote, na basi na mwisho nife leo leo. Ni lazima kunakuwa kule kusubiri, kunakuwa kule kuvumilia mambo. Katika Biblia tukiangalia habari za mitume, kipindi Yesu anakwenda mbinguni, aliwaambia kwamba nendeni Yerusalemu mkangoje ahadi ya Baba huko. Baba atawamiminia Roho Mtakatifu. Mitume wakakaa orofani kwenye chumba cha juu muda wa siku 10, wanaomba, wanaungama dhambi, wanaomba, wanatengeneza mambo yao. Mpaka muda wa siku 10 wako orofani, wanaomba, wanatengeneza mambo, wanaomba, wanaungama, wanaomba, wanasubiri ahadi ya Baba kwa muda wa siku 10, mpaka siku ilipofika ya Bwana, siku ilipofika ya ahadi ya Mungu kutenda, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akawashukia. Bwana asifiwe sana. Walisubiri na wakavumilia. Walisubiri siku ya kwanza, wakaisubiri siku ya pili, wako kwenye chumba, hawakuambiwa siku ambayo itafika. Hawakuambiwa kwamba baada ya hivi na hivi kwa muda fulani itafika. Waliambiwa nendeni mkaisubiri Yerusalemu, ahadi ya Baba. Na walikaa kwenye chumba hicho orofani, wakasubiri kwanza siku ya kwanza mpaka ya 10, ile 50 ilipogonga kule, wakajazwa Roho Mtakatifu akawashukia, wakapokea uweza na wa Mungu kutoka juu, kwa sababu walisubiri na wakavumilia. Kubarikiwa, kupokea majibu ya shida unazozipitia, kupokea majibu ya mahitaji yako, inaomba uwe mwenye kusubiri katika kuvumilia. Kuna vitu Mungu anaweza akavipangilia katika maisha yako. Kuna mambo Mungu anaweza akayapangilia katika nyumba yako, katika familia yako, katika watoto wako. Inaomba kuchukua muda wa kusubiri saa ya Mungu ifike, ili Mungu aweze kukutendea sawasawa na jinsi alivyokuahidi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi 14. Unaweza ukaandika ukasoma hata nyumbani. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi 14. Israeli wana mfalme Sauli. Kipindi hicho Sauli ndo mfalme wa Israeli. Kipindi hicho Israeli wana nabii Samueli. Samueli katika lile taifa la Israeli akawa ndo nabii kipindi hicho. Na Sauli katika hicho kipindi akawa yeye ndo mfalme wa Israeli. Kipindi hicho hicho ndo Wafilisti wanaendelea kufanya vita na Israeli pande na ngambo na ngambo, mchana kukicha vita, kukiingia vita, Wafilisti wanaendelea kufanya mashambulizi ya vita na Waisraeli. Mungu anasema na nabii Samueli. Mungu anampatia nabii Samueli mipangilio ya jinsi watakavyofanya ili waweze kushinda hivyo vita ambavyo vilikuwa vimewasonga ngambo na ngambo vya Wafilisti. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma hapo hapo hiyo Samueli wa kwanza 13:8 hadi 14. Maagizo ya Mungu aliyoamuru, aliyowapa kupitia nabii Samueli, wamwambie Sauli mfalme wa Israeli kwamba watakwenda Gilgali na sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya amani.
Waende watoe sadaka ya amani pale katika mji wa Gilgali. Na Mungu akawa ameweka utaratibu, akamwambia Samueli watakaa pale kwenye huo mji kwa muda wa siku 7. Watakapokuwa hapo kwa muda wa siku 7, ile siku ya 7 itakapofika, basi watachukua ile sadaka ya kuteketezwa, watachukua ile sadaka ya amani ili waweze kunitolea mimi Bwana. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza ushindi katika yale mashambulizi, katika vile vita ambavyo vilikuwa vimewasonga wana wa Israeli. Kipindi hicho Wafilisti wanawashambulia, wanawapiga ngambo zote. Ilikuwa kila kukicha wako kwenye vita wanapigana, wanaweka kambi ngambo na ngambo kupigana na Israeli. Samueli mfalme akachukua watu wengi wakaenda Gilgali kukaa hapo kwa muda wa siku 7, ili wanasubiria kutengeneza madhabahu, wanasubiria kumtolea Mungu ile sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya amani, ili Mungu aweze kuwashindia hivyo vita ambavyo vilikuwa vimewasonga kipindi hicho Wafilisti wanawashambulia. Neno la Mungu linasema ya kwamba Sauli mfalme alikwenda na watu wengi, lakini walipokuwa hapo kwenye huo mji wa Gilgali wakisubiria zile siku 7 alizozisema nabii Samueli kwa maagizo ya Mungu, neno la Mungu linasema kila kukicha leo wakilala wakiamka kesho, kuna watu wanavunjika moyo, kuna watu wanaanza kusema mbona siku 7, mbona itakuwa tutasubiria? Kwa sababu ilikuwa ni kwamba wakae hapo siku 7 mpaka nabii Samueli atakapofika. Mungu aliwapa huo mpango kwamba baada ya siku 7 nabii Samueli atafika pale kwenye ile kambi Gilgali, na nabii Samueli atakapofika ndo atatoa sasa hiyo sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya amani. Lakini walipoanza kukaa siku ya kwanza, watu wamoja wanaondoka. Wanakaa siku ya pili, siku ya tatu, watu wanaangalia mbona Samueli nabii anakawia, wengine wanaondoka. Wanakaa siku ya 4, siku ya 5, mfalme anaona watu wanaendelea kupungua, watu wanaendelea kuondoka, watu wanaendelea kuondoka. Kwa kushindwa kuvumilia zile siku 7 alizowaamuru Mungu kwamba wakae hapo kwa muda wa siku 7, nabii Samueli atakapofika ndipo ataitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa. Ukisoma hiyo vesi yote tunafika kwenye 10 yake na 4, tunaimalizia kabisa. Neno la Mungu linasema ile siku ya 7 ikafika, wale watu ambao walikuwa wamebakia na mfalme Sauli na wao wengine wakachomoka wakaenda, ukabakia kama watu wachache tu, wachache sana. Basi mfalme akaona inakuwa ndio ile siku ya 7 ambayo Mungu aliwaambia wakae pale mpaka siku ya 7 ifike, watatoa sadaka ya kuteketezwa kwa kumsubiria Samueli nabii afike. Siku ya 7 inafika, Samueli hatokei. Ngambo na ngambo wanaangalia Samueli afike, mpaka wanashindwa tufanye nini. Wanasubiri, lakini kidogo ya kule kuvumilia Samueli afike kukawashinda. Mfalme Sauli, neno la Mungu linasema akaamuru walete ile sadaka waipeleke kwenye madhabahu waiteketeze. Wakafanya hivyo kabisa, ile ile siku ya 7 wakafanya hiyo, lakini Samueli nabii alikuwa hajafika. Wakateketeza, mfalme akachoma sadaka. Neno la Mungu linasema walipomaliza kuiteketeza sadaka, imeshateketea sadaka yote, ndo mfalme kuangalia upande pembeni hivi kuona ndo nabii Samueli naye anatokea anakuja. Nabii Samueli alipokuja akawa amehuzunika sana. Kama ukisoma pale utaiona yote vizuri. Kwa kukomboa muda hatukutaka kuisoma. Samueli wa kwanza 13:8 hadi 14. Nabii Samueli akafadhaika kwa jinsi ambavyo wameshindwa kusubiri mpaka yeye afike ili hiyo sadaka iweze kuteketezwa. Wakashindwa kusubiria ule muda ambao Mungu aliwaambia kwamba mtaichoma sadaka, mtaiteketeza mpaka nabii anapofika. Neno la Mungu hapo, nini kilifanyika? Samueli akamwambia Sauli ya kwamba ufalme wako Mungu alikuwa anatamani uwe ufalme wa kudumu milele. Ufalme wa Sauli kwa neno la nabii Samueli, Mungu alikuwa anauandaa huo ufalme wa kudumu milele kwa mujibu wa maandiko. Lakini kwa sababu ya ile kosa tu ya Sauli kushindwa kuvumilia, Sauli kushindwa kusubiri ule muda nabii afike, Karata mbinguni ikageuzwa, mbingu zikageuza karata ya Sauli ikafutwa kabisa. Ule mpango wa Mungu kwamba ufalme wa Sauli uwe ufalme wa kudumu milele, karata ilipogeuka ule ufalme ukaenda moja kwa moja kwa Daudi. Hapo hilo linafanyika, Daudi bado ni kijana, yuko huko, hajajijua kama yeye atakuwa mfalme, hajajijua atakuwa nani. Lakini mbingu tayari zimegeuza karata, mbingu tayari zimetengeneza mazingira mapya kwa kosa alilolifanya Sauli la kushindwa tu kuvumilia, kusubiria pale na kuvumilia ule muda wa Mungu ufike, nabii afike, waichome ile sadaka, waiteketeze ile sadaka. Bwana atusaidie sana.
Sorry. Put in your pocket.
Neno la Mungu linasema Samueli nabii akamwambia Sauli mfalme, Bwana amejipatia mtu mwengine ambaye ameupendeza moyo wake. Hiyo tutaisoma ni Samueli wa pili 12, Samueli wa pili 12, Samueli wa pili 12 7 hadi 9. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi nabii Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wana wa na nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Ni kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Hili ni lile neno la utimilifu wa pale alipokosea Sauli. Karata ikageuka, Sauli ufalme wake haukufanyika tena kama jinsi Mungu alivyotaka, ikaenda moja kwa moja kwa Daudi kwa sababu ya kule kushindwa kusubiria na kuvumilia. Yale ambayo Mungu ameyasema kwako, yale ambayo Mungu ameyasema kwa maisha yako, yale ambayo Mungu ameyasema kwa familia yako, jaribu kuvumilia, kusubiri muda wa Mungu katika kuvumilia. Vitu hata vipite miaka, vitu hata vipite miezi, kama amesema Bwana kwa ajili yako, mwisho hilo litatimia, litatimia tu. Kusubiria katika kuvumilia yale ambayo Mungu ameyapanga kwa maisha yako.
You just went to the bathroom.
Mkulima anapotaka kuandaa mambo yake sasa, mkulima anajua shamba liko wapi, shamba likoje, anatafuta mbegu, na anapozipata mbegu anaanza kupanda hizo mbegu, anaanza kupanda hizo mbegu, na anapokuwa anapanda hizo mbegu anasubiria mbegu ziote, anasubiria hizo mbegu zitoe mimea, anasubiria hiyo mimea itoe matunda, na mwisho kipindi cha kuvuna kikifika, mkulima anakwenda kuvuna yale matunda, yale mazao ya kazi aliyoifanya ya kupanda mbegu.
Go close. Look, close it. Your that time because remember that I said we love you.
Tunapozungumza habari ya mbegu, pia kwenye mbegu humo humo, sisi kama Wakristo, sisi kama kanisa, lazima tuwe watu wenye kupanda mbegu njema. Mbegu njema ambazo tunaweza kuwa tunazipanda kwa mataifa, mbegu njema ambazo tunaweza kuwa tunazipanda kwa watu wetu, mbegu njema ambazo tunaweza kuzipanda kwa majirani, mbegu ambazo tunaweza kuzipanda kwa marafiki zetu, ziwe mbegu njema. Matendo mema, matendo mazuri, yale ambayo tunawatendea watu wengine, yale ambayo tunayatenda katika familia zetu, yale ambayo tunawatendea ndugu zetu, hayo matendo, hizo ni mbegu njema tunapanda kwa watu. Biblia inasema kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mazuri utavuna mazuri, ukipanda mabaya utavuna mabaya.
Katika kupanda mbegu zote tunazoweza kuzipanda, lakini sisi kama Wakristo na kanisa lazima tujue kupanda mbegu njema kwa mataifa, tujue kupanda mbegu njema kwa watu wote, sababu zile tunazopanda ndizo tutakazovuna. Na tunapopanda mbegu, tunapowatendea watu mema, tusichoke na kuvumilia. Tusiwe tunapoteza kuwavumilia, tusiwe tunapoteza ule uvumilivu, tusiwe tunachoka na kusubiri, kwa sababu Mungu kwa wakati wake lazima anakwenda kutujibu. Mungu kwa wakati wake lazima anakwenda kutulipa kwa yale mema ambayo tunayowatendea watu wengine, kwa yale mema ambayo tunayowatendea ndugu zetu. Swala la kuvumilia, kusubiri katika hali ya kuvumilia, linakuwa na changamoto kwa vijana. Linakuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana wetu wa kike, wa kiume. Swala la kusubiria katika hali ya kuvumilia, kujijengea uvumilivu katika kusubiria muda wako. Na tunaposhindwa kuvumilia, pale tunaposubiri tunashindwa kuvumilia, ndio tunajikutana kwamba kijana ambaye asingeliweza kuwa mume wako ndio unakuja kukimbizana naye huko kwa sababu ya kushindwa kuvumilia, kuchoka na kukaa nyumbani. Eti mimi nitakuja kuzeekea hapa kwetu, eti mimi sijui ndo nataka kueneza 22. Watu walikuwa wanaogopa 22 years old. 22 hii miaka 22, wasichana wote wale walikuwa wanaogopa miaka 22. Miaka 22 wasichana wanakuwa wanaiona kama ikifika nikingali kwetu miaka 22 hiyo nitaonekana mimi ndo nimezeeka kabisa. Miaka 22 ikifika nikingali kwetu nitaonekana mimi ndo nakosa soko kabisa. Miaka 22 ikifika nikingali kwa mama na baba, wenzangu nasikia kuwa ayo kuna wa 17 ameolewa, sijui huko mbele nasikia kuna wa 18 wamemtolea mali. Sasa wako na 22 unaanza kuwabanwa. Hapana kuwabanwa. Miaka 22 haiyakuwa sababu ya upoteze kuvumilia, kwa sababu utaenda kujikutana unaruka na kijana ambaye kesho ataenda kukusumbua, anakuacha munjia, anakuacha muexite, yeye anaendelea na safari nyingine. Kushindwa kuvumilia. Tusubiri wakati wa Mungu katika maisha yetu, Mungu atende, sisi tuvumilie. Sisi tuvumilie. Kuna wenyewe tunaongea ongeaka, sisi ndo madereva, sisi ndo madereva wa kuwachukua, tunaenda kukwaya, tunawachukua tunaenda huko, tunawachukua tunaenda. Sasa mle mkuwabeba beba mgari, mle mkuwabeba mgari tunauliza maswali, unasikia mimi nilicheza tu 23, sasa tena kwa kunyumba. 23. Hauwezi kwa kunyumba haya 23. Utaenda wapi? Sasa 23 kienea utaenda wapi? 23 kienea utaenda wapi? Kaa nyumbani, tazama Mungu ndo ana mpango mzuri wa maisha yako, ndo atakuletea gram mtu mwenye atakutoa pale na heshima na kupeleka. Bwana asifiwe sana. Sio kwa haraka haraka ya kushindwa kuvumilia. Sio kwa haraka haraka ya kushindwa kuvumilia. Sheria za nchi nazo zinakuwa zinaenda zinaingiliana ingiliana. Zinaingiliana ingiliana. Zinaenda zinaharibu haribu mambo. Zinaenda zinaharibu haribu mambo. Vita vinakuwa vya mpaka kuanza kutaka kushusha miaka. Mtoto anapofikia umri, vinatengenezwa vitu vya maajabu sana kwenye hizi nchi, na sijui ni sheria zinatoka kuzimu na wapi. Mtu anapofikia umri ule ambao mwili unaanza kumuhitaji mwanamke kama ni mwanaume, linapofikia umri kwamba mwili unaanza kumuhitaji mwanamke, zinaanza kutengenezwa sheria za huyo anaruhusiwa kuanza kufanya tendo la ndoa. Bwana tuhurumie sana. Zinatengenezwa sheria za mtu msichana akifikisha umri tu wa kwamba mwili wake unaanza kuhitaji mwanaume, hakuna kizuizi cha kusubiria sijui miaka ngapi aolewe sijui nini. Ni pale kwenye mwili tu unafikia zile hali za kutaka mwanamke, kutaka mwanaume, basi wanaruhusu aanze kufanya mapenzi ovyo ovyo. Sheria za ajabu ajabu ambazo zinatengenezwa ili kuja kuharibu kanisa, kuharibu Ukristo, kuharibu watu. Na tunaposhindwa sisi kuzingatia misingi ya Kikristo na Ya kwamba inatubidi kukaa, haijalishi sijui ndo ninakuwa hivi, haijalishi sijui ndo miaka inakwenda hivi, lazima tuzingatie misingi ya neno la Mungu, tuwe wavumilivu wenye kusubiri ili Mungu wetu atutendee kwa wakati wake. Tunapofanya haraka kama alivyofanya mfalme Sauli kwenda kuchoma sadaka kwa kushindwa tu kusubiria nabii Samueli afike, vitu vyote vikaharibika. Ule ufalme wake ambao ungefanyika ufalme wa milele, karata ikageuka mbinguni. Sauli, karata ilipogeuka, Mungu akamtuma nabii Samueli kwenda kwa nyumba ya Yese. Nyumba ya Yese ndio kulikuwa huyo kijana mdogo Daudi ambaye alikuwa hajulikani kabisa kwenye historia yote ile ya wafalme. Kijana mchungaji wa kondoo na mbuzi na ng'ombe huko. Samueli akatumwa na Mungu kwenda kumiminia Daudi mafuta angali mdogo. Mpaka inapofika hapa kwenye nabii Nathani, anakuja kumwambia Daudi habari hizi. Imepita miaka hapo, kwa sababu alikuwa angali katoto, alikuwa angali kijana kadogo, akaenda kumiminiwa mafuta ya kuwa mfalme, hajui hizi habari. Amekuja kumiminiwa mafuta Daudi, hajui hiyo mafuta imeanzaje anzaje. Kumbe imeanza huku kwenye Sauli aliweza kuharibu kule kusubiria kwa kutoa ile sadaka. Mambo ya Mungu yanaenda ni kama unaweza kuangalia elastiki, miaka inapita lakini lazima yatimie. Bwana asifiwe sana. Daudi akamiminiwa mafuta angali kijana mdogo, hajui source ya hiyo mafuta ilianzia wapi. Kosa la Sauli kushindwa kuvumilia nabii Samueli afike wateketeze sadaka ya amani. Kipindi kile wanapigwa vita na Wafilisti, ndio zilileta ile karata kwenda kwa Daudi mwana wa Yese. Kwa hiyo kama kanisa leo ujumbe wetu ni kwamba tuwe wavumilivu katika kusubiri kuja kwa Yesu Kristo, tuwe wavumilivu. Unaweza ukapitia shida hii, shida hii, sikutoe kwenye imani. Usitendi dhambi kwa sababu umepitia haya na yale, usitendi dhambi. Tunasubiri kuja kwa Yesu Kristo, lazima tuwe wenye kuvumilia. Neno linasema msalabani Yesu akavumilia yote, mateso yote akayavumilia mpaka mwisho, akashinda kifo na mauti na kuzimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi lazima tujenge uvumilivu, tujenge kuvumilia, tusiwe na haraka sana ya maisha. Tunaweza tukapitia mambo mengi mazito magumu, lakini isitutoe katika imani, isitutoe kwenye ule mstari wa Ukristo ambao tumepokea kutoka kwa Bwana. Hili ndilo neno letu la leo. Huu ndio ujumbe wetu wa leo ambao Mungu amekusudia kwamba tuje tuhimizane tena kama vile Yakobo alivyowaandikia watu wote waliotawanyika huko na huko kipindi kile, akawahimiza kwa habari za uvumilivu, akawahimiza kwa habari za subira kuwa wavumilivu. Na sisi tena tunakuja kuzitangaza hizi habari kwa kanisa lote kwamba leo tusimame tena na uvumilivu, tusichoke katika safari, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na Bwana atubariki. Amen.